Picha nitavaa, picha nitavaa, upende usipende, shauri yako. Picha nitavaa, upende usipende, shauri yako. Mimi ni ule nakwanga mjinga. Endo nitafute tu, ukigoogle tu ule anakwanga mjinga, nishajitokeza nge, ni mimi hapa. Mimi wacha nikuwe tu na njaa. Lakini kwetu Kitale ndio mahindi inatoka yenye nakulisha wewe ukichukua kwa shelf. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Haya, we kama uko na uchungu shauri yako. Kenya ni demokrasia na usipojipanga utapangwa. Mimi ninajipanga. So kwa hivyo kama uko na makasiriko na mimi, shauri yako, pelekea baba yako. Ulisomeshwa na unangoja kutafutiwa kazi. Tafuta kazi, mimi venye natafuta kazi. Haya. Haya. Hapa itaki personal. Hapa ni kuongea. So kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi. Ruto aliingia kwa power na nyinyi ndio mlimpatia power. Na vile mlimpatia power, lazima nyinyi wenyewe mkae chini mjifikirie. Msipojifikiria yeye anajifikiria. Maana nyinyi tena mmefeli kujifikiria, umechukua mafikirio yenu mkaweka kwa mtu anaitwa Waititu. Sikuona sura yoyote hapa ikipiga press. Waititu ndio nilikuwa ninaona akipiga press na sasa ameshajipaka mavi. So kwa hivyo ule mlikuwa mnatuma tayari amerudishwa wapi? Square one. Kuna mwingine hapa anaitwa Morara, pia mlikuwa mmefront mbele, pia ndio huyo ndio huyo, sasa ameenda mitini, hata simuonangi. So kwa hivyo venye tunaendelea hivyo hivyo, kabla tufike 2027 tutaendelea hivyo hivyo. Ruto ameprove. Ruto ameprove. Kindly Mr. Speaker, protect me from nonsense. Ruto anaendelea kujipanga hivyo. Amechukua hapa baba, na unajua baba wakati Gen Z ilikuwa imeleta wingu kubwa, akasema tu jambo moja, akanguruma, akasema haya, mambo yote iliisha. Akapangwa, akabebwa, akapelekwa AU. Wakati wametoka AU mambo ilikuwa ilienda vibaya, hiyo lazima tukubali. Lakini baba mwenyewe akatamka kwa kinywa chake akasema, msilaumu nani? Msilaumu Ruto. Watu wenye walikuwa wanapiga kura sio nani? Sio Ruto. So kwa hivyo it means that Ruto na baba bado mambo. Nyinyi saa zile mnapiga kelele na kulalamika. Unajua kulalamika ilianza kitambo. Ulizo jao ilianza 1991 multi-party election. Hiyo watu wakalalamika, siku hizi wote tulizika. Tukaenda 202 watu wakalalamika, Moi must go, tukaleta Kibaki, mkasema Kibaki ni mzuri, hata miaka 5 mlimkubali akamaliza. Hakumaliza, nyinyi hamjui chenye mnataka. Na ndiposa mimi nimevaa hii picha because najua chenye mnataka. Therefore Mr. Speaker, protect me Mr. Speaker. Hapa tunaambiana ukweli. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Nguvu mashinani, sivyo? Sawa. So kwa hivyo hapa tunaambiana ukweli. Mimi hapa nikivaa picha ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu sio baba yangu. It is all about democracy. And in democracy, my opinion is not your opinion. And in democracy, we fight for interest. Wewe kama hapo hauna interest zako, mimi niko na interest zangu. So kwa hivyo ukiendelea hapo kulilia Morara na Morara naenda mitini, unalilia hapo Waititu, Waititu washajipaka mavi, mimi ninajisonga polepole, najipanga polepole. Vile vile utakuweza kusema huyu jamaa alikuanga anakaa pale Jeevanjee. My friend, hii siasa ya Kenya haitaki makasiriko. Ni wewe mwenyewe utumie akili zako, ujipange polepole. Alafu mnaanza kusema hapa ataka kajamaa kako na njaa. Ni ukweli niko na njaa, hata nyinyi mmeshiba. Si tutakunyanga na nyinyi hapa uji na mandazi. Ama nani anakulanga hapa ugali? Alafu mnaanza kusema ati mtu ako na njaa. Tumekula hapa ugali, mandazi na uji. Na ndiposa hata mimi nataka nikule ugali. So kwa hivyo tunajipanga. Nyinyi endeleeni kulalamika na mko wengi. Ile siku mimi sasa nitapiga somersault nianguke huko, ndio mtaanza kusema hapa kama jamaa walijipanga kisiasa, na ninajipanga na tunasonga hivyo pole pole tu tutafika. Bunge power, bunge power. With the interest of time, na mimi na waheshimu honorable members, ningewaomba, mimi sina ubaya. Siasa ya Kenya tukuze demokrasia yetu, sivyo?
Tusikuwa kama wa South Sudan ama Uganda ama Somalia, atu watu wanapigana, ama Burundi. Sisi hapa ni demokrasia, unanigonga kwa mdomo na kugonga kwa mdomo, not physically. Hivyo tukiendelea itakuwa vizuri. So kwa hivyo mimi ningeomba wale wana support serikali muache wa support serikali, wale wa kuuza ajenda zao za opposition muuza ajenda, na hivyo hata wale wageni wenye wanauza kahawa watasema nilikuwa huko Kenya, demokrasia iko juu. Je, sisi pia tunaweza? Watu watakuja hapa kufanya benchmarking ya kuona demokrasia yetu venye imekuwa. In due respect of time, Mr. Speaker, mimi ningependa kusema hivi, Ruto mwenye mnafikiria ati ataenda nyumbani, mwende mfanye research, we learn from history. Kibaki huyu mwenye mnasemanga aliingia kwa power akikuwa kwa wheelchair, akauguza hiyo nini mguu yake akikuwa kwa power kwa miaka 5. Huyo Kibaki si mnakumbuka 2007 na alikuwa mzee, ameisha. Sasa huyu Ruto mnasema Kasongo, mnaita majina zote mara Zakayo, huyu kusema hata Kaongo yote mtaita, sijakataa, hizo ni nickname. Na nickname ni mzuri, nickname ujigawangi, watu ndio wanakugawanga. Na ukiona watu wanakugawa nickname ni kumaanisha we ni mjanja sehemu fulani. So kwa hivyo Ruto amekuwa mjanja sehemu fulani, maana amewafaka and you have been fucked na mmekubali. So kwa hivyo 2027 ni kumalizia.
Bunge power. Sawa, kwa majina kawaida. Oya, order bana. Haya. Bunge power. Bunge power. Asante sana. Leo niko na furaha tele. Leo niko na furaha tele baada ya ile kazi iliyofanyika weekend hii, and we have been this podium on a daily basis. I, Honorable Willis Mboga, incoming MP for Bomachoge Chache constituency, have repeated here on a daily basis ya kwamba wewe simuvute hii wazimu kwenda huko. Why you entertaining madmen here? Vuta kwenda huko. Takataka hiyo. Nonsense. Yes. Yes. You cannot be serious here. People are jokers here. Yes. We are serious here. So, members of Bunge la Mwananchi, I was here, I've been here on a daily basis. And I've been telling you, AU project is a scam. And you proved it on Saturday. It's a big scam that has ever happened in this country. And it has been part of the corruption projects in this country. And we as the people of Kenya, we are very much worried all the resources that have been used to fund a scam in the name of AU project. Leo hapa nataka kumwomba mwenyekiti wa EACC aanze uchunguzi kuanzia kesho rasmi. Zile pesa zote ambazo Mheshimiwa William Samoei Ruto, ofisi ya waziri wa mambo ya nchi za kigeni na ile convoy yote iliyokuwa kule AU, warudishe pesa ya wananchi wa Kenya. Mheshimiwa William Samoei Ruto ameshinda akituambia hapa yeye ni mwerevu, yeye anajua kupanga mambo namna hii namna ile. My friend, wacha nikuambie hapa, jogoo wa shamba hawiki kule AU, sio Kenya. Ruto amekuwa kwa urais miaka ngapi? Si miaka 2. Kule AU kuna wangwana kama akina Paul Biya kutoka Cameroon, wamekuwa kwa uongozi miaka 42. Sasa wataruhusu mtu kama Ruto awapange? Watamruhusu awapange? Alafu ako na PhD ya hii ya River Road. Eh? Wataruhusu awapange? Sasa mimi kama supporter wa Mohamed Ali Yusuf na hii degree yangu moja, si nimeshinda?
Ruto si ameanguka? Sasa mimi ni wa support Mohamed Ali Yusuf. Candidate wangu alishinda. Ruto na PhD yake walianguka na candidate wa. Sasa anaanza kuja kutuambia 2027 tutamruhusu aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Harakati imeanza sasa hivi, tunamkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapa Kenya. Hako na jawabu tatu: asonge mbele peke yake, ajiunge na Kasongo, ama ya mwisho afanye nini? Ajiunge na sisi. Haina shida, ni Mkenya, anaenda kupiga kura, hana shida my friend. So ukisema aende retire akifika 2027 hakuna kura, sio tulikuwa tunahesabu. Hakuna kura tunataka kupoteza ndugu yangu, wacha niwaambie hapa, hata moja hatufai kupoteza. Tunataka tuhakikishe Kasongo anaipika ikifika 2027. Tunataka kumpiga chenga ya kura milioni 20. Apate kura milioni ngapi? Moja peke yake. Na hata sioni hiyo moja anatoa wapi? Kwa sababu Mheshimiwa Ruto sasa hivi hana block. Ile block alikuwa ametegemea baada ya kurasimisha baba kwenda AU, sasa imepotea. Sasa huyu muungwana safari hii sarare atapumulia wapi? Mimi mahali imefika, nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, mimi ningekuwa wewe, sitakuruhusu aibu itakayo iko mbele yake inipate. Mimi namwambia kwa unyenyekevu, ikifika mwezi wa 6 hapo IEBC ikiingia, yeye afanye nini? Ajiuzuru kiheshima, kwa sababu itakuwa aibu sana hata kushinda hii hatua tu ile ambayo tulikuwa tunaambia Moi hapa Kasarani, yote yawezekana bila Moi. Sasa yote yawezekana bila nani? Bila Kasongo. So ndugu yangu Kasongo, nataka nikuambie kinagaubaga hapa, sisi kama Wakenya haikuwa furaha yetu utupige kipindi kwenda AU, na tunataka tukwambie ukweli, pesa yetu umeharibu, hatujafurahia. Wananchi wa Kenya wanataabika hapa Kenya, hawana maji, hawana mashule, hawana barabara, hawana maviwanja za kuchezea mipira. Leo hii umeharibu pesa yetu kwa sababu ya kupiga kipindi. Hatuwezi kusamehe. Kwa hiyo ya pili, nataka kuambia Wakenya wote popote mlipo, safari hii tufungue macho, tusidanganywe na hii tabia ya ukabila na hii mambo ya shilingi mbili. Wakenya ndugu zangu, hii Kenya ni yetu. Tusianze kufikiria mambo ya kuhama Kenya kwenda Dubai, kwenda Qatar, kwenda USA, kwenda Britain. Hiyo nchi unaenda, kuna wanaume walikaa chini ya mti kama hii, wakafanya nini? Wakatengeneza nchi. Kama United States of America, akina Adam Jefferson 1776 walikaa chini ya mti wakisaidiana na rais wa kwanza Washington, John Washington, wakaamua America must be a great nation. Walipoamua hivyo, leo hii tuko na Amerika ambayo wananchi wa dunia mzima wanaomba green card wafanye nini? Waelekee kule. Na sisi hapa chini ya hii mti Jeevanjee Gardens leo tunaamua ya kwamba Kenya must be a great nation for the betterment of all and the future generations. Hatuwezi ruhusu wakora, wabinafsi, waongo, watengaji rasilimali za nchi kwa minajili yao wenyewe waendelee pia kuua wananchi wetu wa Kenya in the name of abductions. Sasa tunataka kusimama kidete na serikali ijayo kuhakikisha maovu yote ambayo yametendwa na hii serikali, tutaweka commission of inquiry ya kuhakikisha Mheshimiwa Kasongo akitoka mamlakani, kabla hajaingia Sugoi, immediately anachukuliwa na Land Rover mpaka wapi? Kamiti. Sawa sawa. Na nataka kuambia ndugu yangu wa Kenya, kama mnataka kujua kuna ukweli, tembelea nchi kama Botswana, nchi kama Gambia, wale waungwana waliokuwa kwa viti wakati walijisikia sana, leo hii ni very useless. Akina Jean Bokassa kutoka Central African Republic walikufa vibaya na familia zao zinataabika leo hii. Ndugu zangu hapa Kongo, huyu muungwana alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko, Walifanya maovu kuzidi hata ya Kasongo. So tunataka kumwambia ndugu yetu ya kwamba wakati imefika uanze kupanga virago vyako pamoja, tufanye nini? Tukupeleke kule Kamiti, story ikwishe. Asante sana ndugu yangu, ndugu zangu, tukutane wakati mwingine. Safari tumeanza leo ni ya kufanya nini? Kurekebisha nchi yetu.
Sasa kwa saa hizi ndio unaona kunakuwa na siasa ambayo inaanza kupata mwelekeo.
Asante sana.
Ikiwa ni ukweli kulingana na venye mahakama inasema, lazima tukue tupatie Azimio Coalition majority kwa bunge, basi pia wao watu wa Azimio Coalition nao warudishe this cabinet ministry kwanza, wa resign from those positions, ndio turudi kwa drawing board tuulizane who is the majority and who is the minority, because we can't go that way. Kama ni ukweli this was the opposition, then ni lazima turudi kwa drawing board na tujiulize what is the difference between Mheshimiwa Raila Odinga and William Ruto. And by the way, for your own information, makali ya siasa ya William Ruto ilishika wakati wa Pentagon, na wakati wa Pentagon Raila Odinga ndiye alikuwa anaongoza Pentagon. Sasa mnafikiria Raila Odinga kama alikuwa anaongoza Pentagon na William Ruto makali yake ya siasa ilikuwa wakati wa Pentagon. So what is the difference between Raila Odinga and William Ruto? Who will be there to check the government and save this nation? Because ni sawa tumekubali ufisadi kwa sasa imefika 80% kwa ofisi za serikali. Lakini hata hii ufisadi yenye imefika 80% kwa ofisi za serikali, what is the role of opposition? What was the role of opposition? And at the moment right now, wale wafuasi wote walikuwa wa Raila Odinga, they are now political orphans because hawajui wako kwa upinzani, hawajui wako kwa serikali, wanamangamanga tu hapa katikati, wanaongoja mwelekeo mwingine yenye haitatokea. Sasa saa hizi kunasikia na fununu ya kwamba wanataka kwenda kwa referendum wabadilishe katiba, warudishie Raila Odinga ile kiti yake ya prime minister. And for your own information, Mheshimiwa Speaker, nikimalizia, when you say that Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa former prime minister, who is the current prime minister? For you to say there was former prime minister, there must be a current prime minister. So hiyo under hiyo kulingana na Kofi Annan wakati wa ile walitengeneza prime minister, hiyo inamaanisha ya kwamba kutuliza nchi, wakasema tupatie huyu Mheshimiwa Raila Odinga prime minister, ndio wakaona because at the end of the day pia angejiunga na serikali. So the most mule mtu ana benefit kwa serikali zaidi kukiwa na serikali ambayo ina machafuko ama iko na contestation, mtu wa kwanza kubenefit kwa serikali ni Raila Odinga. So ningependa kuwakumbusha nikimaliza ya kwamba hakuja kuwa na maandamano yoyote ambayo iko constructive. What was happening was political rally. Hauwezi andamana ndani ya gari ya V8. Wewe unafaa kuandamana na wananchi huku chini. In fact, it's risky. Ukiandamana ndani ya gari ya V8 watupe hapo explosion, kutakuwa na kesi ingine tena. So ni vizuri tujue wakati Mheshimiwa Raila Odinga anajitokeza huwa afanyi maandamano, anafanya political rally. Kwa hivyo that's why imefika kiwango ya kusema ya kwamba sasa saa hizi wewe ukiulizwa kiongozi wa upinzani wa nchi ni nani, sasa hivi utasema ni nani? Utasema ni Kalonzo Musyoka? Huwezi sema ni Kalonzo Musyoka because hao wote ni self-proclaimed opposition. Self-proclaimed inamaanisha ya kwamba they are not protected constitutionally. Upinzani ambayo tunajua kulingana na hii katiba hii yenye wananchi walisema kama baba amesoma hii katiba, hatuna haja ya kusoma, sisi tutawashia jiko hizi karatasi hizi copies za katiba. Hiyo katiba inasema the only opposition is in parliament, majority and minority. Hao wengine wenye wanaitisha press briefing ya asubuhi saa 7 na jioni, that one is purely unconstitutional. Kwa hivyo hao wote ni njia tu ya kujitafutia, mwishowe wanasema sasa tumesalamiana, oh sijui serikali. Sasa saa hizi wamekuja na narrative nyingine ya kusema broad based. What is broad based? Joe mwenye alikuwa anasema hawezi salamiana na Ruto ndiye alikimbilia hiyo kuapishwa, ni kama mtoto anakimbilia lollipop. So ni vizuri tujue hii maneno as we go forward. Oparanya mwenye alisema tusichukue tusilipe Hustler Fund ameshindwa kudai hiyo Hustler Fund. Hata siku hizi mkiangalia mwenye anasimamia wizara ya energy, stima huwa kunakuwa na blackout kila wakati. Ingekuwa ni wakati ambapo watu wa Azimio wajajiunga na serikali, wangesema serikali inatuzimia stima kila wakati. So ni vizuri tujue makosa, nikimalizia Speaker, ni vizuri tujue makosa ya political class. Political class ambao ni political party leaders waseme ukweli ya kwamba shida ya Kenya ni ufisadi, na hii shida ya Kenya party leaders ndio watatatua. So ni vizuri tujue hivyo. Mheshimiwa Speaker, protect me my last point. My last point. Shida yetu kubwa ni ufisadi, na hii ufisadi itamalizwa na political class.
Political class watume wabunge wao kwa bunge watunge sheria ya kuadhibu mtu anaiba pesa ya umma. Ikiwa hawatafanya hivyo, basi inamaanisha ya kwamba wao they are the great beneficiaries of the corruption. Yes. Mheshimiwa Speaker, protect me kama kuna violence inaendelea huko hivi. Mwisho, I'm saying finally, Mheshimiwa Speaker, my point, huyu amedisrupt point. I'm saying ikiwa tutasema National Assembly ndio engine ya serikali. Hii National Assembly kama ni engine ya serikali, Mheshimiwa Didmus Barasa aliconfirm hapa ya kwamba Parliament is not independent. What does it mean? It means ni lazima tukue on the neck of political party leaders. Political party leaders wapatiane mwelekeo kwa bunge through their PG meetings ya kwamba wabunge watunge sheria ya kuprotect pesa ya umma. Hao wabunge wakishatunga hiyo sheria, mtu akipatikana na mabilioni ya KEMSA afungwe maisha, akaunti yake hiyo freeze na Kenya isonge mbele. Hii ingine ni propaganda ya street ya huko wao pata potea, hiyo hatuwezi kubaliana.
Dakika chache, dakika chache. Haya, dakika chache, dakika chache. Haya, tutulie. Dakika moja.
Haya. Haya. Komare power. Komare power. Hapo mashirika. Mnasikia nani? Thank you. Mr. Speaker, tuambeni ukweli. Ongeeni ukweli. Wewe, order, order, member.
Order, wewe ongea, wewe ongea, watu wametulia.
Order. Mimi kisimama hapa, mimi andabu ibisi Mungu ambaye atusaidia mpaka Kasongo saitani kaanguka. Zuzi ikiwa Tatande ambao watu tofauti ya hiyo. Kuna vijana hapa juzi wanunua msinga mbili kusherehekea Raila ameshinda, saitani ashindwe. Kuna watu wanaongea kizungu mingi hapa, wakati wageni wajinga. Raila anaenda kuchukua AU. Mungu hakuli ugali. Oja, Mungu hakuli ugali. Abudu na Mungu. Speaker, let me tell you. Ile bana nyumbani. Si kama jezi. Sisi tuko tayari. Hii uongo imeanguka. Alona Speaker, useme ndio Speaker, tulia. Kama uko hapa ambao unataka serikali, huyu ni mjinga, huyu ni mpumbavu, ambao anaongea kizungu mingi, wewe unaona anashinda, amshinda wapi? Unaongea kizungu mingi, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, usielewe. Hatuwezi kubali Wakenya wanamwaga damu, kila mtu anaua, Mkenya anakuua kuua, ndio ukimwagika. Kwa hiyo ndio kila mtu tuangalie ndio ukimwagika wajinga au unasherehekea. Wewe ni wewe utasikiaje? Tunaone Mungu si mtu kusesewa. Kama uwe mtu uwe, kwa sababu tumuuaji au ndio mtu amkuua watu. Ni mwenyewe nimeenda ni maika. Jesi wako tayari. Wataanguka mapema, wako tayari. Kabla nyumbani. Bwana Speaker, hata lazima wasikwe. Hao viongozi wote ambao kumwaga damu Kenya, kuambia 2017, kuambia 2022, 23, wa kwamba kwa Mungu atawatia tuwachiko wote, utafungwa. Hii damu sio bure.
Sasa hii damu si ya bure. Hii kamati wana makanisa mnaonga uongo tu. Ya mwisho, spika, ya mwisho.
Tafadhali, tafadhali.
Sisi tunataka Kasongo aende home, Raila Odinga lazima aende Bondo. Yes, tumechoka hii mauaji. Hii mauaji tumechoka nayo. Hamzungushe mlima. Hii mlima kupunguza.
Sawa. Sawa.
Yes. Semasia, semasia. Semasia.
Sergeant, Sergeant. Naomba mic.
Serikali Bwana Gachagua. Bwana Gachagua kabisa. Baba.
Ah, time imeisha. Ndio kae chini.
Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani.
uzuri wa bunge, demokrasia inakubalika. So wakati Koome anakuja hapa lazima tumruhusu aongee, sababu pia yeye ana maoni na ni Mkenya, si ndio? Pigieni Koome makofi.
Inafaa tufanyie Koome akiongea lazima tumsikize.
Yes.
But we need a translator.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Mimi kile nataka kusema, Koome wakati ule mwingine aliniambia unaongea Kisungu, ongea Kiswahili. Na najaribu kuongea Kiswahili. Kile nataka kusema ni kwamba hii mambo ya AU ilikuja, na kama hii mambo ya AU ndio imefanya kazi yote Raila Amolo Odinga amefanya, ameenda sasa akichafua maji, ameenda akichafua maji na ile kazi amefanya. Tunajua kabisa Raila Amolo Odinga amepigania demokrasia sana nchini yetu Kenya, na wakati ameitwa akapewa ngunde za kwenda AU akakubali. Ile kitu tu moja Raila hakujua ni kwamba hiyo AU alipewa, anatangaziwa huku anasapotiwa, na ilikuwa ni njia ya kutafuta mbinu ya kuharibu pesa ya taxpayers wa Kenya, sababu ile kitu imefanyika pale ni ufisadi kubwa. Ndio watu mlipie wabunge 100 kwenda Ethiopia sababu ya kukampenia mtu. Hiyo pesa ya Wakenya imetumika ovyo ovyo, inatumika ovyo ovyo, na wakati huku Kenya kuna miradi mingi imesimama haijafanywa. Sasa mi nashindwa hiyo pesa yenye imetumika yote italipwa vipi? Sababu hata ule mwenye ameshinda aliingia pale tu na watu wachache na ameshinda, na sisi tumeenda na watu zaidi ya 100. Wabunge ni 100, na kulikuwa na wengine akina Jaro Sonja, akina sijui Ndemu wa Facebook, sijui akina nani, sijui hao watu wote walikuwa wanaenda kuongeza value gani kwa hii kiti ya AU ya baba. Baba, nataka usikie hivi, popote ulipo, nataka ujue na kuheshimu sana, lakini saa ingine usikubali kubebwa ufala, maana saa ingine unabebwa ufala mpaka unaaibika. Na kitu moja nataka baba ajue kwa nini alipoteza hii kura. Kwanza alishikana mkono na Kaongo, the chief abductor, the butcher of Sugoi, and the whole Africa was watching to see this candidate who is being brought in by somebody who is already tinted. What kind of development or democracy he is going to bring to Africa? So many people are blaming the countries that didn't vote for Baba. It is not their fault. It is because Baba decided to use the wrong design of getting that seat.
Because if you are an African, you want to unite Africa, you want an Africa that is full of democracy, you want an Africa that is developed. How is somebody who is killing his own children going to help them unite Africa? If Baba went alone to seek for this seat, he would have gotten it. But the moment he was being fronted by the chief abductor, he could not get the seat. That is the major problem with this losing of the seat by Baba. Baba, Africans were asking, people are being abducted in Kenya. Why were you silent? Africans were asking, why is people from other countries like
Bunge Power. Mr. Speaker, thank you for giving this opportunity. One, I'm thanking Lord, and I'm also thanking His Excellency, Dr. William Samoei Ruto, for whatever he did. Let me just rebuttal the senior here. Senior, you need to be reminded that you have to know how the structure of leadership is in every country and in any organization. When you look Kenya and Djibouti, Kenya has structure. Djibouti has structure. I don't know why Ruto is being blamed for supporting his own candidate, and every country was fielding his own candidate. The Djibouti candidate was supported by Djibouti. Were they supported by Ethiopians? No. The resources that were channeled, the resources that every candidate was using was obtained from their own countries and perhaps other donors. People are saying a lot of nonsense that William Ruto uses taxpayer money. And who has that basic information, how much was used?
10 billion.
Even the Djibouti candidate, nobody knows how much they used in that campaign. Where do you get these rumors that you are now putting everything on Ruto to carry all the blames? In any competition, there must be a winner and a loser. And Raila himself prepared us psychologically that if I win, well and good. If I lose, well and good. And that's the spirit of competition. Raila was brought up in a way of accepting either win or lose. And with that one now, he prepared William Ruto very well. If we win, this is the way to go. If we lose, this is the way to go. And I don't know why most of the Gen Zs are celebrating. You know, if you are celebrating and you are the source of corruption, the Gen Zs are the source of corruption in this country. And let me remind you, let me remind you, every country has its organ. And that organ is the one that is going to sieve you before you go to ballot. And remember, before that, the government shall vet each and every individual. If you are talking about corruption, Ruto has just been in the government for 2 years. Why can't you talk about those people Uhuru killed? Uhuru killed a lot of people. There were some foreigners who were killed in this country when Uhuru was there during the Uhuru's tenure. You are not speaking about those. Let us be factual when you are now saving the corruption. Ruto have just been in power for 2 years. And within 2 years, he's trying to lay down good structures to remove bad structures that were put there. There are a lot of looting. Why are you not talking about Pandora paper? We want that Pandora paper to be open, to know who siphoned our money from our public coffer to those Barbado countries. The money that somebody looted from this country and they were siphoned from other countries, they are enough to provide work, employment, better education, better healthcare. The Gen Z are just quiet. You are celebrating somebody, Raila lose. Losing for Raila has his life. He has stayed his life. You are the one who has the next life to stay. Raila wanted to ensure that your life is better by ensuring that there's a good infrastructure.
Let me remind you, every Gen Z know the door. Every Gen Z know. In Luo we say, "Gweno ka gweno ng'e dhoodgi."
Ah, use official language.
What I'm saying is this.
Use parliamentary language.
What I'm saying is this. In our own dialect, we always say that every chicken at Maghrib time knows their own door.
Ongea mwalimu.
We are yelling, time is coming. And let me remind you, every Gen Z knows their door. And we are very happy because this time you are going to register to vote so that you test your first democratic right. It is not always easy to test the democratic right through ballot when given opportunity. But before that, it is true you want Ruto to go. My question is this: where is your alternative? You want to bring for us a murderer who killed people and dump people in River Yala, who are still abducting people, and then they are putting, it is Ruto who are abducting people. That's a fallacy. We know the owner of the abductors. We know where those monies are coming from. There are no government agencies that are abducting people. So that you paint Ruto as a murderer, we cannot allow that one to happen. Why are you not talking about that? Why are you not talking about that? Why are you not talking about that? Those who are abducting people is not government official. How do you pay people from Uganda, people from Tanzania to come and abduct people here? Then you say they are government officials. They are not government officials.
Sawa mwalimu. Sawa mwalimu. Thank you.
Number two, as I wind up, we young people, we have the social media.
Tupatie 30 seconds.
If you are being given opportunity, then you abuse opportunity, there's something that can be done there.
30 seconds.
Don't go there and do something wrong, then you come, you blame government for the disappearance. Everything has limit. Even a vehicle has a speed limit. When you overspeed it, we must you either find yourself in a very precarious situation. So as I wind up, whether Raila lost and whether the Gen Zs gain is a matter of time. And the time is now coming now, where now, at the end of the day, we are waiting your candidate that we are going to field, who is less than 30 years.
Sawa.
Thank you.
Thank you very much. Tafadhali tuangalie time. Kanu chairman, I'll give you time.
Wewe tuangalie time. Nilikwambia malize 15.
Through the speaker, man.
Sawa.
Through the speaker. Ah. Don't allow chaos. Don't allow chaos. Ah, bana, don't allow chaos. Through the speaker.
Sergeant, simu nisaidie.
Through the speaker.
Eh?
Ah, don't hijack. People line, people line. Eh, bana. Well, through the speaker, you will allow chaos.
Mwalimu, hebu tulieni.
Patie namba.
Basi, hebu kama. Kuja, kuja.
Wewe, unajua kama ni kugrab microphone, I can also grab the microphone.
Eh? Ah, tutulie.
Kama ni kugrab microphone, I can also grab the microphone.
Mwalimu utaongea. Haya, tutulie, tutulie. Ochieng, wacha tupatie dakika 3.
Eh,
Si ndio? Stick to 3 minutes. Ni 3 minutes ndio watu wengine waongee.
order, order guys.
Sawa, move close.
Comrades power. Comrades power. Eh, ukinaongeza bunge la wananchi. Bunge la wananchi.
Move mashinani.
I am a public figure here, lakini kwa wenye wanijui kwa sababu naona mtandao hapa. Kwa majina mimi ni Ken Ochieng Nyakwaragne. Ken Ochieng Nyakwaragne. Nikianza na event zile za Saturday, mimi kama Ken Ochieng na wenye wanafikiria kama mimi, mambo haikuenda mzuri na tumekasirika sana. Mambo haikuenda mzuri na tumekasirika sana. Sasa nimesikia narratives zingine zinatembezwa hapa. Mi naomba nyinyi muangalie nyuma ya ID zenyu, nyuma ya ID. Kama iko mtu yake ni non-Kenyan, kama iko mtu hapa ni non-Kenyan, is the only one who should be celebrating a win for Djibouti. Kama wewe ni Mkenya na unasherekea,
Ni Egypt alishinda. We are very worried. We are very worried. The level of radicalization na propaganda ya media mpaka unakataa nchi yako. Watu kama hao hatuhitaji Kenya hii. Nikiendelea, it's very unfortunate the Kenyan candidate put a very strong fight. Strong fight, ably aided by the Kenyan government. Like hizi zingine zo. Raila Amolo Odinga as a person is a strong character. Mimi sikubalianangi na yeye, lakini sasa hii tuko nyumba mo. Na ile ilikuwa mambo ya nje, iko siasa ya Nairobi na ke. Sasa Mkenya vile Raila alikuwa anatafuta kiti ya AU, ndio the same thing Mkenya mwingine akitafuta kiti ya WHO ama ya World Bank ama ya United Nations, Kenya should be behind them. It's unfortunate, very unfortunate, let me repeat that mtu anajiita Mkenya na ana celebrate the loss of one Raila Amolo Odinga. Sasa juu sasa very unfortunate, we are very honorable.
We are not tribal. That's why we are celebrating.
Oh, sasa wewe wakupatie passport ya Djibouti. Nikiendelea juu sasa mnataka hiyo, tumemaliza mambo ya Ethiopia. Our candidate lost to interest. Unajua nations have interest. Hii watu wa SADC waligang up wakatupiga round ya mwisho and we accept as Kenya. Kesho Monday Raila na William Ruto wanarudi ke. Juu sasa mnataka ku localize AU politics. Mimi nataka kuwapatia scenario ingi. Hii watu wamekuwa wakiomba hata kabla ya result. Iko watu walikuwa wanaomba Raila wapoteze ki? Amepoteza kiti, hata nimekuwa nao hapo wanasherehekea kupoteza kwa Raila ki. Sasa tumemaliza hiyo, tumerudi siasa ya Nairobi ya ke. Mimi nataka sasa niwapatie dichotomy. Dichotomy ya kwenda 2027 hao wenye wanasherehekea dichotomy, because in politics you must take, by voting you are taking sides. Dichotomy ni kukata katika huko pande hii ama huko pande hii. Sasa hao wenye wanasherehekea Raila kupoteza kiti wako pande hii, hao waungane pande hiyo, na tunajua ni kina nani, hata tuliwaona kwa TV, wakae pande hiyo na coalition ya wenye wanaomboleza na wamekasirika kama mimi William Ruto, na tukue pande hii, tupatane 2027. Kama iko formation nyingine ati third force, hata ijakuwa third force pia hao watafu. Sasa 2027 the election outcome ulikuwa unasherekea, hao wenye walikuwa wanasherekea kupoteza kwa Raila Amolo kiti, sasa ndio wanakuja kutafuta ati Raila wasaidie. Wewe sasa wewe umeshiriki, umeomba apoteze kiti, sasa tena unaomba akuje akusaidie. How does that work, honestly? How does that work? Wewe you have sabotaged my interest. Eh? Ukaomba apoteze kiti, wengine wanajigamba sijui wamepiga simu. Sasa tena amerudi hapa, umefanya apoteze kiti, sasa unataka akusaidie. Akakusaidia namna gani? Union yetu ni ya wenye walisupport Raila Amolo Odinga genuinely, wenye wametoka na wenye wamesimama na yeye kama William Ruto. Sasa formation yetu ni Raila Amolo Odinga, William Ruto axis. Tutaendelea kusafisha serikali na 2027 ujue hii watu tunaona kwa TV wanasherehekea, hii watu tunaona jini, ngoje kwa de William Ruto 10 bila break. Asante.
Okay. Ochieng. Ochieng, sawa sawa, Ochieng. Wacha wengine nafasi sasa, tutulie.
Mimi nimefurahia umenipatia nafasi yangu.
Sawa sawa, okay.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity to articulate some points. First of all, I would like to say, when God wants to finish you, they first make you mad. And that what they have made our president, Mr. Samoei William. Kama kiongozi anaweza simama aambie wananchi hakuna kitu mnaweza niambia, na ni wao walimchagua, do you think he is Good here hapa ni mzuri kwa akili kweli pia yeye. Alafu hii mambo ya AUC, I was here last week na tukaambiwa Ruto has never lost an election. Tukaambiwa pale wale walienda walikuwa wanatutumia wakituambia ile ukarabati iko huku, wacha tu. Mimi nilijua hii kitu imeenda wakati walianza kucelebrate. The same thing we see here 2022 hapa nini KICC, ile mambo mliona, bado uchaguzi haujafanywa, wameanza kusherekea, wanatuambia Ruto it is meeting after meeting after meeting pale bwana, ni democracy inatumika na diplomat wale walikuwa pale ma president hawangeweza kuweka Kenya ati ndio inawaambia mwenye watachagua. Walichagua na nani akashinda, mtu wa Djibouti, nani Mohamed, mtu yetu vile mnasema, but hata kama alishinda bado Raila ni mtoto wetu, hatuna kinyongo na yeye. Arudi Kenya, tuendelee kujenga nchi. Na yeye alisema uchaguzi ni either ashinde ama ashindwe, si alishindwa, arudi tuendelee. Allow me to thank senior member here.
Yes, mimi hapa.
This, I know.
The founding leader.
The founding leader. I want to assure you, even if you are hearing some element, few element here, saying we are not together, we are together. And that the spirit moving forward will move like that. I want to say there is few element who benefit directly from this government. You know what I mean by saying that? Yes. Kwa hivyo, in the matter of unity of young people of this country, hiyo hatutaki hata kuongelea sana hapa. Wamekuja hapa wanauza uoga, they will continue doing so, but please, and I repeat, please do not nunua hiyo uoga, wacha waende nayo, wasikuuzie uoga ati even if we will not vote for President William Ruto, he will steal. How? He never hakuiba huko nini AU, hakuweza kuiba hata hapa, hataiba. We will tuchukue kura na tukuje pamoja. Unity ndio itatusaidia. Tusikue wengi ambao hawana maana, tukue na unity, na unity ni tukue pamoja, even if you are from whichever region of this country. Tumekataa kugawanywa na mirengo ya ukabila. Hiyo kadi haiuzi. Sisi wote nipe dakika 2, Mr. Speaker, tafadhali, tafadhali. Nikimalizia, let me finish. I want to address our friend and our leader, Morara Kebaso. Even if we are injecting, what are we injecting? What are we injecting? Come to the people. Tell them what you want us to inject. Usikuwe unazunguka huko. The unity factor, it is not you alone. Hata wenye wako hapa wengine ni viongozi. Kila mtu ako na wajibu wake kama Mkenya kuunganisha mahali huko na kusimama kiti ambayo unaona unaweza chaguliwa. Na nikimalizia, wale wanasimama viti, tafadhali jitokezeni mapema, uzeni sera zenu na mtachaguliwa. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you very much, Mbugi. Tafadhali dakika mbili mbili juu watu ni wengi sana.
Tatu tatu bwana.
Okay, sawa sawa.
Dakika ni tatu tatu. So,
Namaliza 19.
habari zenu wanabunge.
Na 19.
Mimi nitaenda direct Addis Ababa. Addis Ababa, Raila did not hakupoteza hiyo, haku lose. Wale wenye wali lose Addis Ababa ni Afrika. Kuna jamaa alikuwa hapa, ule mlikuwa mnampigia makofi sana. Kama mlimsikiza vizuri sana, alisema uzuri wa Raila yote mpaka zile structure aliweka za barabara mzuri, mkipiga makofi. Then akakuja akasema the only problem ni kwamba alipelekwa na Ruto. Hakuna vile Raila angetoka unless mkuwa mnataka aende Uganda apelekwe na Museveni. Ilikuwa akitoka Kenya lazima apelekwe na president wa Kenya. Kampeni yake inafundiwa na Kenya. Hata Egypt, Djibouti. Djibouti alikuwa anafundiwa na serikali ya Djibouti. President wa Djibouti ndiye alikuwa anafanya hizo makuzunguka zote. Yeye ndiye alikuwa na fund. So whatever was spent on Raila Ilikuwa inaspendiwa kwa sababu ya interest ya Kenyans na Africa. Alafu wanakuja wa Afrika pia tu, hii ukoloni itakuja kuisha. Wanaenda wanakaa chini, wanadanganywa na wazungu ati huyu atawaleta pamoja, atainua Afrika. Ni mbaya, mnaenda kuchukua yule mtu ambaye ajielewi. Mtu tunaambia amekuwa hapo kwa AU, mtu amekuwa hapo kwa AU sijui how many years. Nini amefanya AU kwanza? Apart from kutuambia alikuwa AU, hatujaambiwa ni nini kizuri alifanya AU ambaye ilifanya wakamchagua. Raila ile muda kidogo alikuwa AU, tuliambiwa zile structure aliweka only 4 years. Alikuwa tushaona uzuri wake. Huyu mtu amekaa over more than 20 years AU. Na hata hakuna kitu moja tumeambiwa ile muda amekaa AU alifanya ABCD. Amekuwa AU, amefanya kazi AU pia. Kwa hiyo system ya AU amekuwa ndani. Kwa wale walikuwa wanahojiwa walisema kwanza tukaadvisiwa, tulikuwa advisors Kenyans going forward tupeleka watu wetu kwa hizo ma organization kama AU na UN mapema, watu wakuwa waajiriwe kazi huko kwa ndani ya system. One reason ya yule jamaa alifanya ikashinda, amekuwa kwa hiyo system ya AU. Hiyo ndio ilifanya akashinda despite hiyo propaganda nyingine. Nikirudi kwa kura ya 2027, 2020, 2022 kuna watu walienda, kuna watu walisimama hapa waliwania uongozi. Kuna watu walienda kwa kanisa wakakesha, walienda kwa milima wakaomba, wakasema Mungu, tunataka kiongozi mzuri, ikiwezekana bado dakika moja. Ikiwezekana tuletee ndugu yako ule mdogo. Mungu akatuletea. Hata ndugu yake mdogo hajamaliza miaka 2, mshaanza kumrusha mawe. 2007 kuna ndugu zetu walisimama na sisi tukipigwa marisasi. Leo hii wamesimama na sisi huko AU. Sisi si wajinga tukose kurudisha mkono.
Chukua dakika tatu tatu juu watu ni wengi sana waheshimiwa.
Yes, Mr. Speaker, sir, thank you so much for giving me this chance. Bunge power. Bunge power. Sasa mimi nilikuwa hapa na nilisema mimi na watu wangu wa Kasarani, na nimepita Kasarani yote because that's where I will be vying for the next Kasarani MP. Nashinda nikiwaambia mahali nilikuwa nasimama, nilikuwa nawaambia Baba was going to lose. One thing yenye ingefanya Baba lose, age factor. Baba is 81 years. Surely we have young people in Kenya. The government, if government wanted to support somebody, wangechagua mtu mdogo wamtume huko, someone with a vision.
Order, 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 members, order.
Can you keep quiet?
Order, order, members. Order, order. Sergeant at arms, order.
Sasa
Sergeant at arms, order. Order, order.
another thing,
Yes, withdrawn. Yes, withdrawn.
another thing, another thing. Can you keep quiet? My opinion.
Order, order, order.
It's my opinion. Oya, tulia bana. Sisi, my friend, my friend, if you think mimi ni wa kutishwa, my friend, I'm here to talk, my friend. Mimi si wa kutishwa. Mimi huwezi, you cannot, you cannot. Sitatoka hapa mpaka you keep quiet bana. Okay.
Haya, tutulie.
Another thing I was to say this. The second thing,
2 minutes, 2 minutes.
achukue mic hapa.
Tulie.
Achukue mic hapa. I'm saying this. Bunge, it is good to accept other people's perspective, other people's opinions. It's my opinion, it's not your opinion. I'm not here to please you. If you want me to please you, I cannot. Accept my opinion, bana. That's my opinion. If you think I'm here to please you, to talk what you want to hear, I cannot do that.
Sawa, you are protected.
Another thing, Another thing I was to say this. Mimi nitaanguka. Kama baba ameanguka nitaanguka. Haina shida. I'm saying this. Age factor was number one. The second thing,
Tumuongeze dakika moja. 1 minute.
another thing, Kasongo was another factor because Kasongo, mkiangalia sana, when Baba was campaigning, abduction ilikuwa inaendelea hapa. So those African presidents wote walikuwa wanaona what was happening in our country. Hawangekubali kupea mtu kiti wakati nchi yetu yenyewe aende kusimamia Afrika mzima when our own country kuna abductions. So what?
30 seconds. 30 seconds. Just concentrate with them.
So you don't want me to talk?
30 seconds. Maliza, maliza. Maliza, don't listen to them.
Okay, that's a second factor. Sasa nikimaliza mambo ya ningependa kuambia wale president wote wa Afrika wenye waliparticipate hiyo election, thank you so much for sending Baba back. Thank you so much for sending Baba back. Nikienda as I wind up 2027, sasa tunajua hivi. Sasa tuko na watu wawili wa kutuma nyumbani once and for all. The AUC losers wote wanaenda nyumbani. Hakuna excuse on that. Hakuna excuse on that. We had a movement, a very strong movement, a national movement, whereby hatukuwa tukae divided na tribal lines, our language, or anything. Lakini mzee akaamuka akasema we should spare Kasongo instead of sending him home. Now he's back. And since he's the majority leader, wacha atengeneze bunge aimpeach Kasongo so that tutaanza kupanga mambo wakati Kasongo ameenda nyumbani.
Sawa.
Nikimalizia bwana. You got bwana, keep quiet bwana.
Time, time. Time, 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 time.
Let me keep.
Time, time.
Okay.
Time, time.
Bwana, sijamaliza bwana. Sijamaliza. I'm not going now.
Ulianza na 19.
Okay. It's okay, it's okay.
Sawa.
Nirudie.
Honorable Jayo.
Tafadhali,
3 minutes. Ah, tutulie.
nilikuwa nimekuja hapo awali.
Order, order, order.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hello. Just allow me say that. Actually, you can talk here, not making noise. Listen.
Oi, oi, tutulie.
In communication, listening is also part of it, right? Hakuna kitu moja mtu amesimama hapa akasema ni mbaya. Mimi ningesema hivi, speaker amekuja sasa hivi na kuna vitu nilikuja hapa nika avoid, na speaker akaniambia pande ujayo, nataka uongee kwa sababu kuna mengi ambayo tunaongea leo na wale wako kwa platform tatu za bunge la wananchi. There's nothing you are talking here. Na tulisema I don't know how many months before Gen Z watende kwa street. Tuliongea juu ya hizi vitu. Na mkiongea pale position yangu yote nilichukua, result yake ilikuwa jana. Ziko pale wale wako kwa hiyo platform. So number one, personally I don't have problem because shida yangu haikuwa kule kwa ile election. Shida yangu iko kwa hii continent ambayo imeshinda hao wanaume kuitatua. So mimi mambo ya AU, I don't care the result. The result yangu iko hapa. What is Kenya in terms of economy, in terms of leadership, is more important to me than whoever wanted to become whoever. I don't care. That is me. You are celebrating, you are mourning. Please get me out of that confusion. I'm not part of it. Me as an individual. So just respect my position. Number two, nimesikia statement mwingine hapa. Nimesikia statement mwingine nikisimama pale, kuna kijana amesema pale. Nataka kusema hivi. Some of us, ukisikia nasema mimi sina sanamu hapa ya politician, si jana, wale wananijua kutoka miaka hizo zote. I've never carried a man like me kwa mgongo yangu. We go with issues. Mimi naingia kwa issues. Na kama huna issues, I don't care who you are.
So niko hapa si mchezo. Ninaona vijana wadogo hapa nakuja mchezo. Mnacheza na maisha yenu. Mnacheza na maisha yenu. What I'm saying, mimi am a Luo, but when my mother and my father you are meeting somewhere, seducing one another, they never consulted me. But stupidity in me, ambao ni ile Jaluo, cannot come in any tribe kuja kuwachukua hapo waluko wajinga. It doesn't matter whether you are Kikuyu, discipline yourself and come where men and women are with the knowledge. Wacheni kucheza na maisha yenu hapa. Nyinyi mumeenda shule kushinda wengi. Muko hapa, you are jobless, you don't know where you want to go. Bado unakuja hapa, badala kukuja na jinsi ya kutoka kwa hizi minyororo, bado mnajifunga. How? How? What are we doing here? Day in, day out. Day in, day out. Mimi ningekuwa hapa ninawaambia hivi, to be sincere, there's nothing unique about Luo, Kikuyu, Turkana. Hii energy yenu, unajua kwa nini hao watu wanafanya upuzi yao? Ni kwa sababu you refuse to unite. Hawa si watu na hawezi hata hiyo 27 nasema mwezi ngoja na hawa watu. Na mnangoja kwa sababu hapo unakuja hapo tunafikiria sasa mimi ni Turkana, sijui mimi ni Kalenjin, ni Kalenjin unalala njaa, unaenda hata kulala njaa. I'm saying this because some of us, nimesikia mwingine aliniambia hapa juzi, "Ojiayo, you are making noise but you are a beneficiary." Mimi si kwenda shule ili nikuje kwa street nikae kule milele. I stayed in this street more than 20 years. More than 20 years. We were fighting a regime. The same same criminal who was supporting Ruto, I mean Moi, ndio saa hizi wengine wamekuja hapa kwa opposition, hao ndio bado wanatufira. If you are not bitter about it, if you are not bitter about it, then you are in a wrong place. You are in a wrong place. Lazima we must be bitter na tuende tuambie hao watu wakati imefika. Me, I thought that actually you want to organize. I thought that nyinyi mko hapa mnatakana mfanye vitu ambayo inaweza kuwaletea maisha. Because it doesn't matter whether uko kwa serikali ama opposition hapa. Can I told you this thing before election. Wakati ambapo propaganda nyingine ililetwa pale ya unga, nilikuja Nairobi nikapata pale wengine. Unaweza kumbuka unga ya propaganda wakati wa bei ya unga ilikuwa watu wakienda uchaguzi. Niliwaambia hivi, ukienda wale wametoka kwa bahari, mimi natoka sehemu kule baharini. Ukiona mtu amechukua ndoano na amechukua chakula, ameweka kwa ndoano, ameweka kwenye maji pale kuna samaki, anavua, alishi samaki. Kila wakati mnavuliwa na kila kitu. And I normally say this, any other person mwenye anatoka kwa nyumba yake na ajui pali pa kwenda, njia yoyote itakupeleka anywhere. That's why today the uprising hizo ambayo inakuuma kwa mguu yako, umetoka, you are debating nonsense huko huko Europe, nini nini, Northern Africa. It's not helping you. It's not helping you. Ujiulize, nilikuwa nasema watu wameenda pale, unasema 100 watu wameenda. What is the value wameadd? Alafu unaenda kusema yote yawezekana, wengine wanasema Kenya nchi yetu and all that. You want to tell me nilisema hizo mambo za Djibouti and all that, Anglophone, Francophone, Arabic speaking nation and the interest. Do you know even your candidate was very popular and is very popular even now in your magazine and your brain. But wakati umepanda ndege, ndege inaenda pale juu, mfike kwa nobody land, that person do not have a column in any newspaper there. Huyu mtu amemshinda, mlikuwa mnamjua kama si election? Hamkuwa mnamjua, he was a nobody. See, because ana campaign na nani? Saa hizi nikikuuliza ni nani opposition seriously wa Chad, unajua ni nani? Tembo, tell me. Hamjui? Hamjui kwa sababu media zenyu na kila kitu hajui hizo. So ubaya yenyu ukienda unasema a good person, serious candidate was your serious candidate, not the Africa serious candidate. I agree Raila is a serious candidate ambayo ukienda kule waulize opinion yao, he was not a serious candidate. That is what I'm saying. If you cannot listen to that, tafuta mtu interpret. So according, that is the truth.
Wale wametembea nje, kuna kitu inaitwa equalizer. Ukipanda pale JKIA, hata uende mahali pengine unaitwa VIP and all that, which actually I'm also a member. Lazima zingine lazima utoe belt, ufanye nini? Announcement inatoka kule pale juu ni ya kila mtu. It doesn't matter class ule umefikia, ukishuka destination yako na watakukagua ukifanya nini? What is my point? The more you go, ukienda huko nje, the more scope yako na thinking na hizo vitu unafikiria na kuanga kidogo. I'm telling the truth. So that is exactly where we are. But now, mimi Raila angeshinda, I don't have problem. Ameshindwa na kwa kweli kabisa I don't celebrate, I don't have problem. Problem yangu ni kwamba kuna kitu imekuja na hii kitu imekuja na this generation ambayo inaitwa Gen Z. Na ni kitu moja inatakana ikuzwe na itengenezwe na itolewe na ishutiwe. Instead ya kufanya hivi, wengine wamekuwa hapa kama nilisema hapa Simon Makonde. Dakika kidogo wengine wametoka pale ni kama nini we sijui ana striker sijui anafanya nini. Saa hizi they are dining and they are walking around the world. They don't even where actually hiyo pale Gen Z ilikuwa. Wanatukanana wenyewe kwa wenyewe kwa social media. Number two, nikimalizia, when we come closer to you, some of us, you are not thinking in terms of who are the like-minded, who we can go together with. Because history pia is important. Kujua vile watu wana organize. And that's why nikimalizia nilikuwa nasema utaniambia ati nime benefit. As I speak, yes, I'm a director, si Bonoko. But how many directors in this government can come here?
It's only you.
Wangapi watakuja hapa? Na ndio nataka kusema maybe some of you don't know, so nikae chini. Mimi najua route yangu. Baba yangu hakutengeneza akaniwachia. I am who I am because struggle ambayo nime struggle nayo kwa street. Hizi mapolisi kushikwa and all that history ambayo inajulikana. Nimeenda na wengine wameshikwa, nimeshikwa ma cases nini because of this country. What I'm saying, young people muji-identify nyinyi moja kwa moja, muanze kuorganize. Na mkiorganize, the like-minded will come and also join with you, so that don't think about who becomes what. Pakejini agenda, mtaona this political demagogue watakuwa wanatetemeka, na ukiona bado wanakuja hapa wana address, inamaanisha wanajua kwamba nyinyi hamna makali. Moi angefika pale tulikuwa na Moi angekaa na sisi, na bado wakituma wengine wanakaa na nyinyi, inamaanisha hamna makali. Thank you.
Thank you very much, Comrade Ojayo. Ojayo is the founding member of Bunge. Sawa chairman, karibu.
Bunge power. Bunge power. Comrades power. Comrades power. Mimi sina mambo mengi, nataka niseme kwa uchache sana, na nianze kwa kusema nyanya haikuwa mbaya, muuzaji wa nyanya ndio mbaya. Nyanya haikuwa mbaya, muuzaji ndio mbaya, na haingenunuliwa kwa sababu muuzaji ndio mbaya. Let me tell you, AU elections are not about fanfare and lobbying loudly. AU elections,
Order, order members. Haya, tutulie tuendelee.
AU elections are about intensive, quiet lobbying. It is not about loud fanfare lobbying. Tuliposhindwa ile AU election ya 2017, it seems we never learned a lesson. It is very much shameful to us, very shameful, that a country with only 3 embassies in Africa, 3 embassies, can defeat Kenya, which has 38 embassies across Africa. It is very shameful. But what I would like to say, because Ruto has said, Ruto amelimbikizia Raila sifa mingi sana kwa hii election na campaign. Amesema Raila is a Democrat. Raila is a is a very resilient person. Amempatia sifa mingi. Mpaka jana kwa press wakiwa Ethiopia, Ruto amesema the best candidate lost. Am I lying? He said while referring to Raila, he said the best candidate did what? Lost. And he said Africa has missed the best. And that is what we have always said in every election in this country, that the best candidate Raila Amolo Odinga amekuwa akiibiwa victory zake hapa Kenya. Now if Ruto believes that Raila is the best in Africa, Raila is the finest in Africa, all is not lost. Ruto aondokee Raila, amwambie chukua uongozi wa Kenya. It cannot be that Raila is the best in Africa, the finest in Africa, but nyumbani ni mbaya. It cannot be that way. It can't be. So, what I'm saying, my brothers, hatutaki hypocrisy. Mimi, I have been a critic of Ruto kwa hii platform for too long, but I never talk about Raila because I have no issue with Raila. Raila siwezi kumuuliza mambo ya SHA, siwezi kumuuliza mambo ya education, siwezi. I have nothing to ask Raila myself. But I have a lot to ask Ruto, who is the president of this country. I have a lot to ask him. Sasa itakuwaje kwa Ruto sasa? Kwa sababu yeye alishakosana na wa nini wale watu wanapanda ndengu, akasema watu wanapanda ndengu ni wapumbavu, ni wajinga. Alishakosana na wale watu hawana PhD, akasema watu hawana PhD ni wapumbavu na ni wajinga. Alishakosana na Gen Z, alishakosana na Mlima, alishakosana na watu milioni 3 wenye wako kwa formal employment kwa kukata payslips zao 50% inaenda kwa taxes. Alishakosana na watu wa makanisa, alikuwa anaenda kwa mlima kwa kanisa before election, ilikuwa kanisa ilikuwa pande hii, Mungu alikuwa kwa mlima. Huyu Mungu amehama, ameenda Western. Ruto anamtafuta Western sasa. So what I want to say, I want to tell Baba Raila Amolo Odinga, I want to tell Baba Raila Amolo Odinga that everything Ruto touches must fail. Everything ambayo Ruto anaguza lazima ianguke. Finance bill ilianguka, Adani ikaanguka, AU tumeanguka. Baba wachana na Ruto kabisa, atoke hapo. Baba, wachana na Ruto kabisa. This is my message to Baba, wachana na Ruto. Utaaibika na yeye 2027 kwa sababu Wakenya wameshaamua kwa kauli moja, watatuma Ruto nyumbani. Baba, wachana na Ruto, wachana na yeye, usijaribu kuungana na yeye kwa sababu hawa Wakenya wameamua kutuma Ruto nyumbani. Hawa Wakenya wanateseka. Yeye awachane na Ruto, asiungane na yeye hata kidogo, akuje pande hii tutume Ruto nyumbani. Yeye akuje pande hii apeane advice kama mzee, tutume Ruto wapi? Nyumbani. Wanasema a good dancer not knows when to exit the stage. Let me exit the stage.
Thank you very much.